Naam, Kilimo Halisi hapa. Tulikuwa tunaandaa oda ya mteja wetu, lakini kuna mkulima ambaye amekuja shambani. Tunataka naye afaidike. Ambaye alikuwa anashangaa kwa nini tunaandaa oda inaenda Mwanza? Ni kwa nini mtu anaagiza vitu vinatoka hapa vinaenda Mwanza? Mtu wa kunufaika zaidi na wewe pia ukiwa kama mwenyeji.
Sawa.
Kwanza hapa tuna celery, ni dawa nzuri sana, inafanya kazi ya kufanya detox, kutoa sumu mwilini.
Ndio, ndio, sawa sawa.
Watafiti wamefanya tafiti nyingi zimeonyesha kwamba hata kansa inatibu hii hapa. Yes.
Mm.
Lakini pia tuna rosemary. Wengi mnaofahamu ni dawa ya vitu gani? Tunafahamu pia, sio? Shambani kwako nitakiwa uwe nayo.
Ndio, ndio.
Ukiacha kama hutaki hata matibabu, ioteshe tu, hata kuzunguka mbu pia wapendi harufu ya hii kitu, sio?
Mm. Eneo la shamba. Mm.
Mmea mwingine sio umelala upate usingizi na nini, tuna lavender hii hapa.
Sawa sawa.
Yes.
Mm.
Unaweza kuotesha hata ndani kafukuza mpaka mbu. Tuna oregano ipo hapa. Pia tuna sage hii hapa. Tuna minti zipo za aina nyingi, lakini ni peppermint, lakini kumbuka tuna chocolate na spearmint pia zipo.
Sawa sawa.
Kuna mmea huu unaitwa mvuje, na kazi nyingi sana. Unajua mtu anasema nimekula kwa curry leaf.
Mvuje.
Sasa nimekula vitu tumbo linanisumbua. Dakika chache ya majani yake, hebu nusa ya majani. Kwa mfano mtu anapika pilau, wali, anaweza karibu anakaribia kuipua chakula chake, mwishoni ndo anakiweka, atapata smell.
Na harufu ya.
Jamani wapishi huko. Wapishi. Kuna huu mmea jamani. Inatakiwa mweke majani hata mawili matatu hivyo, sio? Watu wapate la smell yake kali, au sio? Lakini kwa nafikiria huyu ni mkulima, ni mteja wetu. Ametuagiza vitu, amesema niwekee herbs zote. Tulikuwa tumesahau kitu kimoja tujakiweka kwenye order japo ashalipia.
Mm.
Lakini tukasema hajakilipia, lakini leo tukiwekee maki tukisahau. Hii ni parsley. Parsley ni hatari sana. Ni tofauti na hii celery. Unaweza kuona majani kama yanafanana.
Eh, tofauti.
Lakini najua unafahamu kitu kimoja kinaitwa giligilani, unakijua? Ni watu wa aina moja wote.
Naifahamu jirani.
Ile pale inaitwa Chinese parsley, wengine wanaita cilantro.
Ukoo mmoja.
Kwa Kiswahili wengine wanaita dania, ndio jina lake pia hilo hapo.
Mm.
So miche hii tunauza shilingi 5. Hii hapa inaenda Mwanza. Kwa Mwanza jamani, tuna gari ya jioni, mzigo unaondoka saa hizi. Lakini Mbeya bana, unajua hii vitu tunavyofanya huwa naviweka mtandaoni. Sasa baba kanipigia simu leo, babangu kaniambia bana, kuna rafiki yangu aliona kuna mmea mmoja umeweka, alikuwa anasumbuliwa na kitu fulani. Anasema alivyouona kautumia, umemsaidia, kaja kunifuata nyumbani akasema mtoto wako kuna kitu kakiweka mtandaoni, nimekifanya kimenisaidia. Kwa mimi natoa wito kwa watu wengine pia. Una tatizo lolote, nenda hospitalini muone daktari. Atakushauri kama unasumbuliwa kitu fulani. Hata ukishapata vipimo, unaweza ukatufuata ukaangalia Kilimo Halisi tumeposti vitu gani. Tuendelea kusaidiana pia, au sio? Ila daktari ni muhimu mfuate pia. Same price kwa mkulima alivyomshauri, anataka kulima. Hata kama una mtaji wa milioni 100 usikurupuke kulima hivi. Mtafute mtaalamu wa kilimo.
Sawa sawa.
Unajua kuna watu wamesoma SUA, vyuo vingi sana, Tengeru wapi.
Mm.
Wale watu wanataka ajira. Mpe ajira. Ukimwelekeza kama unataka kufanya kitu fulani, ukimchangia shilingi 50,000 sio nyingi. Haujampa utajiri wala haitapunguza kitu chako. Atakusaidia, utakwepa hiyo hasara ya milioni 20 mpaka 30. Kwa mkulima ukisema mpata hasara ya milioni 100, alafu hujamtumia mtaalamu yote, usitushirikishe. Tafuta mtaalamu, muoneshe, na sio wataalamu sio na njaa. Msaidie mtu apate matokeo, utapata watu wengi zaidi. Yeah. Lakini tulichokuwa tunafikiria, tuna issue ya climate change. Hao ni wakulima wameagiza herbs, sisi tunawalazimisha. Unajua unamlazimisha kutunza mazingira. Ameagiza hizi herbs, tunaamini ana eneo. Tunampa mti wa mwembe, tena mwembe wa asili wa kienyeji, aseme maji yalikuwa madogo, ataotesha, atakula matunda, lakini ule ugreen tutatunza mazingira. Tunampa embe, lakini pia tunampa passion. Unafahamu kazi nyingine ya passion? Basi tunda muhimu sana.
Ndio.
Kuna watu wanasumbuliwa na moyo, majani yake haya hapa ni dawa nzuri ya moyo. Moyo kutanuka, moyo kufanya nini? One of the best remedy. Amesema nataka mboga nzuri ambayo itamsaidia. Mboga nyingi sana tunazo za majani, lakini sisi tumependekeza achukue kale kwa sababu tunajua ina calcium nyingi. Sasa hizi changamoto kubwa ni kansa pia. Unaweza ka blend kama na shida ya macho, immunity yako inaweza katibu kansa. Ni nzuri lakini sana kutumia kama kinga. Magonjwa mengi nilikuwa naongea hata na mtu mmoja hapa. Ameona hizi mziwaziwa ambao hata shambani kwako naamini zipo.
Mm.
Akaniambia mimi siwezi kuzipata niliko. Sasa hii ni kitu tunaiandaa, inaenda Mbeya, inaenda Mbeya. Nadhani tunafahamu tumepoteza ndugu zetu wengi sana kwa ajili ya kiharusi, stroke. Lakini ni kati ya dawa inayofanya vizuri. Andika asthma weed sehemu yoyote ile, alafu njoo kasome, utakuja kuniambia mwanangu noma. Yes, kwa ni mmea ambao nitakiwa utumie. Mtu ana shida ya uzazi nini, wengi wanaandikaga kwenye comment. Mimi nawashukuru sana kwa wale wanaoshauri ambao washatumia, wanatoa ushuhuda kwamba usijali bro.
Kula hiyo hapo, sio sumu. Ngoja nianze mwenyewe. Hii sio sumu, umeona? Mtu ana vidonda mdomoni, si kwenye koo, hii hapa ni best. Lakini hii hapa si kikohozi, kupumua, asthma, kifua kinabana, best. Tumbo, hata kama mtu anaharisha damu, hii hapa.
Sawa sawa.
Yes.
Okay.
Ukienda nchi za Filipini kule Hawaii, wao wanaitwa tawa tawa.
Sawa sawa.
Kabisa. Kwa hiyo ni mmea ambao tunashauri mtu. Kwa hiyo hii kitu mzigo unaenda Mbeya, tuna gari ya jioni, mzigo unaondoka. Huu unaenda Mwanza, tuna gari ya jioni inaondoka. Namba ya Mwajuma naiweka hapo. Ni kesi ukatupigia tuko busy, unamcheki Mwajuma, anaweza kufanyia pia ordering yako ikakaa fresh. Tunashukuru, weekend njema.